Dhambi ni wa Ibilisi. Kwa maanake mtu yeyote anayeishi na dhambi sasa, yeye ni wa Ibilisi. Akifa kabla ya kutubu dhambi, anaenda jehanamu. Kwa maanake ni kwamba huo ndio msimamo wa Mungu kwa ajili ya dhambi, lakini anagairi, anaweza kagairi. Kitakachomfanya gairi ni nini? Ni toba. Mimi nitakapotubu na kugeuka, kutubu na kugeuka, nikaacha ile dhambi. Nikiacha dhambi, anagairi kutoka katika msimamo wake huo juu yangu mimi, na ananichukua, ananipokea, ananisafisha kwa damu ya Yesu Kristo, ananifanya na kuwa mwana kwake. So kila alichokipanga, alichokisema, alichokiweka lazima kitatendeka, ila kuna sababu ama sababisho ambaye kama hivyo nimeeleza kuhusiana na wokovu, inaweza kasababisha kile ambacho alikuwa amekisimamisha kisifanye kazi, na hicho nacho anakuwa amekisema. Kwa maana yake ametolea option kwamba hili hiki kisifanyike, hiki kifanyike. Sasa kikifanyika hicho ndio kile pale anakigairi kukifanya, lakini vyote hivyo alishavifanya. Swala la sisi kutokwenda jehanamu la toba alishafanya. Ndio tunasema Kristo Yesu alikuja kufanya kazi moja tu. Tuliona jana katika Yohana sura waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8b, kwa kusudi hili mwana wa Adam alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Sasa kwa sababu mwana amedhihirishwa kuvunja kazi za shetani, maanake ni kwamba sisi ambayo tutakubali ile nguvu ya ukombozi ambaye Kristo Yesu alifanya kazi akatukomboa pale Calvary, tunapona. Lakini anasema katika Ezekiel sura ya 18 mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba amekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno, kwamba uovu umetendwa na watu wengine baba zetu, lakini sisi watoto ndio tumebeba dhambi hiyo. Anasema mstari wa pili wa tatu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii, kwani katika Israel sababu, tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa. Anasema uovu wakaa ndani ya mtu. Maanake uovu wakaa ndani ya mtu, na hiyo roho itendayo kazi dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itakayoshiriki hizo zabibu zilizoliwa, zabibu mbichi zilizoliwa na baba, ukashiriki mila na desturi za kipepo, za kimila ambazo zinasimamiwa na shetani, basi utaingizwa kwenye mkumbo wa hukumu hiyo. Lakini ukiwa ndani ya ukoo huo huo, ukiwa ndani ya familia hiyo hiyo, ukajiepusha na hayo kwa sababu umemjua Mungu wa kweli, anasema wewe hautahukumiwa kwa dhambi hiyo, kwa sababu hauhusiki tena hapo. Why? Kwa sababu roho zote ni mali yangu mimi, anasema Bwana. Roho zote ni mali yangu, na ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Kwa maana mwana hata uchukua uovu wa baba yake, endapo mwana atajitenga na uovu wa baba yake. Asema, lakini kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala Hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke ambaye wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu. Naye amewapa mwenye njaa chakula na kuwavika nguo walio uchi. Ameeleza yako mambo mengi, utasoma utaona. Yani katika sura ya karibu yote inasema habari hizo ambayo hatutaweza kuzisoma zote, ila nakupa homework ukasome wewe. Ila katika hao watakaofanya hayo, anasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu, asema Bwana Mungu? Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Manake Mungu anazungumzia nafsi iliyo hai. Nafsi maana mtu ambaye anayebeba hukumu yake yeye mwenyewe, kwa sababu katika kutenda, katika kufanya dhambi iwayo yoyote, utekelezaji wake unafanyika kwa kupitia nafsi ya mtu kabla mwili haujaingia kwenye utekelezaji. Sasa kwa sababu roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Tunataka, jana tuliona ni namna gani ambavyo Yesu alibeba mwili, ama Yesu ulikuwa ndio ule mwili uliobeba dhambi, lakini tukasema kwamba mwili ndio ulikuwa umebeba maovu ya ulimwengu kwa ajili ya kuhukumu. Na leo tunasema kwamba mwili huo wa Yesu ndio uliokuwa umeshirikishwa dhambi ya ulimwengu. Sio yeye Yesu alitenda dhambi mpaka mwili wake ukawa na dhambi. Mwili ulishirikishwa dhambi kwa hiari yake yeye Kristo Yesu aliyekubali kuichukua dhambi ya ulimwengu. Akawa kama mwanakondoo apelekwaye kwenda kuchinjwa. Akakubali kwa hiari yake, akashuka, akabeba ule mzigo ili aweze kuupeleka kwenye hukumu yake, akaihukumu, kwa sababu mwanadamu anahukumiwa. Ndio maana tumesoma hii Ezekiel, mwanadamu anahukumiwa kwa dhambi aliyotenda katika mwili, lakini dhambi hiyo haikuanzia mwilini, ilianzia kwenye nafsi na roho yake. Roho ya ukengeufu ilisababishwa na nafsi iliyopokea kutoka kwa Ibilisi, ikageuzwa nia, ikageuzwa na kuwa na mtazamo hasi mbele za Mungu, na hivyo basi mwili ukaingia kwenye utekelezaji usio salama. Mwili huo ndio ulioshirikishwa dhambi kupitia nafsi ambayo imegeuzwa. Sasa huyu mtu anahesabika ni mwenye dhambi, lakini Yesu hakuwa mwenye dhambi. Alishirikishwa ile dhambi na sisi ambayo ni watendaji. Nafsi zetu ndio zilimlemea yeye, kwa sababu nafsi zetu ndio zilikuwa zimebebwa, zimeshikiliwa na adui kutokana na kile ambacho kilipokelewa, ambacho Hawa alipokea kutoka kwa adui shetani. Na tunaona nafsi sasa iliyogeuzwa na kutenda dhambi, kwa maana ikaruhusu, ikaagiza, ikaoda mwili utekeleze. Ina maana nafsi ile inaendeshwa sasa na shetani. Wachana na kusema naenda kanisani, wachana na kusema mimi ni nani. Nafsi ya mtu, tunataka tuangalie definition ya dhambi na uovu inafanyaje kazi ndani ya mtu, na kwa nini mtu ahesabiwe kosa na kwa nini mtu ahesabiwe haki. Tumesoma Ezekiel, lakini hatukumaliza yale vipengele vyote, viko vingi, muda usingeruhusu. Lakini kwa yale machache ambayo tuliweza kuangalia, tumeweza kuona kwamba nafsi ya mtu ndiyo inayofanya maamuzi ya nini inataka kufanya, then inaagiza mwili unatekeleza. Sasa Hakuna mtu anayeweza kutenda haki kama nafsi yake imeshikiliwa na adui, kwa sababu mtu huyu hata haki tunayoizungumzia sio ile inayoonekana kwa matendo ya nje, ni ile inayotoka ndani ya moyo. Na haki inayokaa ndani ya moyo wa mtu inakaa kwenye nafsi ambayo haijageuzwa, ama nafsi ambayo imeshageuzwa kutoka kwenye ubaya, kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwenye vifungo vya shetani, kutoka kwenye kupokea kwa shetani, na kiini kilichokuwa kinakaa ndani ya nafsi kikabomolewa. Ndio tunarudi kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Sasa hizo kazi za shetani ni kile kiini kilichokuwa kinakaa ndani ya moyo ambaye tumesema jana. Sasa kila dhambi iliyotendwa na mwili ilianzia kwenye nafsi. Nafsi ilipokea ikaamrisha mwili kutekeleza, na ndiyo tunaona kile kilichofanyika na Hawa pale bustani ya Eden. Kilichofanyika na Hawa pale bustani ya Eden ni shetani alianza kwanza kuishawishi.